Yo, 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 karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa. Ehe, sasa kama bado huja subscribe, subscribe, like na kucomment kwa sababu wewe ni mdau muhimu sana.
Naomba nikukaribishe moja kwa moja kwenye Wasafi Iftar, na hapa tuko na wale mastaa ambao wamealikwa na wakapendeza kwelikweli kwenye iftari hii hapa maalum kabisa kwa ajili ya watu na imeandaliwa na Wasafi. Yes, Wasafi wameona Ramadhani isipite hivi hivi, basi na wao waalike watu waje kufutari kwa pamoja, kwa sababu ni jambo ambalo linaunganisha watu na jambo ambalo ni zuri kulifanya kwenye dini. So huyu ni Alia. Alia naye alipendeza sana kama unavyomuona. Huyu ni mtangazaji wa Wasafi, hapa ndio wametawala kwenye hii video. Tunawaona hapo wakiwa kwenye tabasamu zuri kabisa, wanawake na kwa wanaume. So nikwambie tu kwamba venue ilijaa. Kama unavyoona venue ilijaa, yani ukumbi ulikuwa ni mzuri, umepambwa ipasavyo kuelekea kwenye hii iftari, ambapo watu walikaribishwa kwa mapambo mazuri sana na wakajumuika kwa pamoja kwenye iftari. So nikukaribisha ni kuonyeshe mastaa wote ambao walifika na jinsi ambavyo walivyopendeza. So kama nilivyokuambia kwamba venue imepambwa, basi huu ndio muonekano wa kiti kimoja kimoja. So kama meza moja moja, unaona hapo kuna hizo plates, charger plates zimepambwa vizuri sana, amazing, na maji yakiwemo kwenye kila kiti, watu wakae, ikipigwa adhana basi watu wafuturu. So hivi pia ni vyakula, baadhi ya vyakula ambavyo vilikuwepo, na mpishi kwenye shughuli hii alikuwa sio mwingine bali ni Shishi Food. Yes, Shishi Food ndio mtu ambaye amepata wasaa wa kupika kwenye iftari hii hapa ya bwana Diamondplatnumz. So na huyu hapa ni Diamondplatnumz, na hichi ndio kivazi ambacho alivalia mahususi kabisa kwenye shughuli hii hapa ya Wasafi. Lakini sasa uzuri alisema kwamba leo sio tu sherehe ya kufuturu, lakini pia kuna jambo ambalo yeye kama mkurugenzi wa Wasafi atakuja ataliongea, lakini anapenda kuwashukuru watu wote ambao wanasapoti Wasafi. Lakini pia Wasafi imekuwa haina dini bali inafanya matukio yote. Kwenye mkesha wa Pasaka inafanya, na pia hata kwenye Ramadhan wameona leo wafanye kwenye mambo ya iftar. I mean kwa upande wa Waislamu wameona wafanye mambo ya iftar. So hayo ni maneno ya bwana Diamondplatnumz, yeye kama mgeni rasmi, yeye kama mwenye tukio. Basi kama unavyomuona hapo akiwa amejipigilia kwa staili hiyo hapo, kanzu maresh kabisa, moja kwa moja kabisa, na hiyo kufi nzuri ameifunga, kufi nzuri ameifunga hapo kwenye kichwa, basi amependeza. So it's all about Wasafi Iftar. So kama unavyojua kwenye mialiko hawa watu bwana wanakuwaga hawakosekani. Hapa tunaye Coxi, hapa tunaye Doto Magari, lakini mtu wa red carpet leo alikuwa Oscar. Oscar ndo mtu alipewa dhamana ya red carpet, lakini Zuchu naye alikuwepo, na alikuwepo amefunga hijab yake vizuri kabisa, amependeza mashallah. Mtoto wa kike alikuwepo kwenye iftar pia ya Wasafi, kwa sababu na yeye ni mmoja kati ya Wasafi. Haji Manara bila kumsahau superstar number 1, na yeye alikuwepo kwenye iftar ya Wasafi. So haya, DJ Lama DJ na yeye pia alikuwepo kwenye iftari Romi, yes. Lakini pia tuna Young Lunya Baby naye alikuwepo kwenye iftari ya Wasafi, alipendeza sana. Uzuri kwenye hii iftari bwana, nilichogundua mastaa wamependeza, yani wamejipigilia ipasavyo, yani wamekuja kweli wakiwa kwenye swaumu, kama ni kweli ambao walikuwa kwenye swaumu, lakini kama kweli wanaheshimu funga, basi wameweza kuvaa kwa kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hicho ndio kitu ambacho sisi tumekipenda sana kwenye hii iftari. Huyo namuona ni manager Diamondplatnumz, lakini pia Jux na kampani yake naye ilikuwepo, bila kumsahau Mose Iyobo, kwa sababu Mose Iyobo ni part kubwa sana ya Wasafi, yeye ni dancer. Haya, Mbea wa Taifa naye Juma Lokole alikuwepo kwa sababu yeye ni chama la wana ndio Wasafi. Lakini Don Fumbwe, hao wote ni mali za Wasafi, yani hawa wote ni, huyu pia ni kaka yake Diamondplatnumz, huyu anatangaza hapo kwenye Wasafi TV na Wasafi FM. Yani uzuri hapa bwana. Aya, wageni waalikwa hawa hapa. Huku kuna Suleiman Jafo, hapo kuna Diamondplatnumz na huyo baba mwingine shehe fulani vya amazing. Hao sasa ndio walikuwa wageni rasmi kwenye tukio letu la leo la iftar. Lakini pia Kwenye picha ya pamoja tunaye Dvoice na Rushaina. Ehe, Rushaina bwana ameibuka huku na Dvoice. Hayo ndio maneno ya wananzengo yanavyosema. So hapa ndipo ambapo Diamondplatnumz alikuwa akitangaza kitu chake mahususi kabisa ambacho ameunganisha kwenye iftari hii hapa iliyofanyika kwa ukubwa wake. Sasa basi, kama ulikuwa hujui ni kwamba rasmi Diamondplatnumz amezindua sabuni zake. Yes, sabuni za miche ndizo ambazo amezindua leo, na hapo alikuwa akimkabidhi box la zawadi mgeni rasmi Jafo kwamba bwana baba, hongera kwa kuja leo kwenye tukio letu, na nakukabidhi zawadi hii hapo ya sabuni. Wasafi Soap ndio kitu kipya mjini. Sasa wewe ambaye upo mtaani usiache kutumia Wasafi Soap kwa sababu wao ndio wametudhaminisha na tumeleta video hii hapa kwenu. Hapa sasa alikuwa akieleza kwamba Wasafi Soap ina miche aina mbili, kuna mche wa rangi kama nyekundu, lakini kuna mche wa rangi nyeupe. So kazi zake bado sijapata kuzijua, lakini wewe uangalie na ujue kwamba Wasafi wametambulisha rasmi sabuni ya mche, sabuni ya kipande kwa tafsiri nyingine. So kama bado hujasubscribe, tafadhali sana naomba usubscribe, like na comment, lakini pia utoe comment yako hapo, unaonaje Bwana Diamondplatnumz anavyozidi kupiga hatua, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Hilo ndio tangazo la Wasafi Soap, wanasema wenyewe usafi kama wote, na zinapatikana Tanzania nzima. So ni raha na faraja, mtu wetu wa kwetu hapa Tanzania, tunamsupport sisi wa Tanzania na anafanya mambo makubwa kwetu sisi hapa Tanzania. So hongera kwake, hii ni hatua nzuri na kubwa. Yeye kuanzisha sabuni ni jambo ambalo halikuepeki kwamba ni zuri zuri sana, na sisi kama Watanzania tunajivunia yeye kuwepo kwenye nchi yetu, tajiri huyu ambaye akiendelea kutoa fursa kwa vijana mbalimbali wa Tanzania. So hongera kwake Diamondplatnumz, hongera kwa Wasafi yote kwa kufanya hii shughuli ya iftari imeenda vizuri kabisa kwa ukubwa wake. Lakini pia tujipongeze na sisi ambao tumekuwa tukifuatilia matukio na kuwasapoti hawa mastaa wetu. So ni hivyo tu kwa leo ambao nimekuletea, na tukio zima lilikuwa hilo iftari, lakini pia na kutambulisha bidhaa mpya sokoni ya Wasafi Soap, Wasafi Cleaning Soap. Lakini hii ni sabuni ya mche, sabuni ya kipande ambayo povu kama lote, unaambiwa usafi kama wote. Hao ndio Wasafi Soap. Okay, hongera sana kwa Bwana Diamond.